Kupendekeza kusitishwa kwa makabiliano dhidi ya kundi la M23 katika eneo la Mashariki ya Demokrasia ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Majenerali wa kikosi maalum cha wanajeshi wa Afrika Mashariki tayari wamewasili jijini Nairobi kufanikisha utekelezaji wa mapendekezo hayo. Seth Olale anaarifu zaidi.
Kulingana na katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Peter Mathuki, mikutano hiyo ya dharura itaweka mikakati ya kusitisha vita dhidi ya waasi wa M23 nchini DRC mara moja ili kuwezesha mazungumzo kati ya kikosi cha jeshi la DRC, waasi wa M23 na wadau husika.
Our generals will be meeting this week to come up with a clear timelines on what action needs to be taken. And I'm very happy that that has been directed by the heads of state, and we are all committed to ensure that we restore peace in Eastern DRC.
Hali ya usalama nchini DRC imesababisha viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati kuzindua mradi maalum wa utafiti wa Nyerere Center for Peace Research utakaoelimisha wanachama wa Afrika Mashariki umuhimu wa amani katika eneo hili.
Freedom, democracy, health, education, unity. These were always in the lips and minds of Julius Nyerere.
Mbali na DRC, uongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki vilevile unalenga kupata suluhu kamili katika maeneo ya pembe ya Afrika, huku tayari Somalia ikitaka kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baraza la mawaziri la EAC litaangazia kujumuishwa kwa Somalia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, kisha ripoti hiyo itakabidhiwa kikao cha marais. Seth Olale.